Ishu ya kutoka kwenye miungu sio ishu ndogo. Yaani ili ujikwamue kutoka kwenye miungu sio jambo dogo. Yaani sio jambo la kusema hivi, mimi nasali kwa mtumishi fulani, maroho ya ukoo yangu ameniacha, mimi naombewa na mtu. No, hii ni ishu yako binafsi. Unafundishwa, unaelewa, alafu unatazama ukoo wako vizuri, unapiga picha ukoo wako vizuri. Ukishapiga picha ukoo wako vizuri, unasema aha, kinachonizuia mimi nisipenye sio kwa sababu sina bidii, sio kwa sababu sina uwezo. Uwezo wa kupenya ninao, bidii ninayo, ila damu huku ndani inadai mimi nisipenye hapa, kwa sababu kwenye ukoo hakuna aliyepenya hapa. Kila aliyepenya hapa aidha ameenda kwa mganga kujinasua kwenye hiyo miungu akapewa miungu mingine, au ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo alifanyaje? Aliokoka. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye familia wamefanikiwa kwa fedha za kiganga, kwa fedha za kichawi. Kwa nini fedha za kichawi? Alishaona damu yake haiwezi kufanikisha. Msururu wa familia haumruhusu kufanikiwa. Ameenda kwa mganga, anapewa miungu mingine inayopambana na miungu ya ukoo wake. Yaani sio kila mtu anaenda kwa mganga kupewa miungu, hiyo miungu inapambana na yeye na Mungu. Kuna miungu mtu anapewa ipambane na miungu ya ukoo wake. Yaani mganga anajua wewe maagano mlioingia Dennis asifanikiwe. Kwa mganga ananipa Mungu ambaye anapigana na Mungu wenu, Mungu wenu wa ukoo. Kwa hiyo ni roho na roho yenye nguvu ndio inayotawala. Kwa mganga atakwambia lete kuku utapeleka, lete hiki utapeleka, lete hiki utapeleka, makafara yatafanyika. Alafu hayo maroho hayapingani na shetani. Yanapingana na damu yako wewe, ukoo wako unasemaje? Yanapingana nayo. Kwa unajikuta sasa baada ya muda unapewa miungu, unaambiwa hiki chumba kisifunguliwe, weka hiki kitu pale, hiki chumba hakifunguliwi. Mtu anafanikiwa, anafanya maisha, anafanya maisha. Kuna chumba kimoja kifanyeje? Hakifunguliwi, huingii, anaingia mwenyewe. Mtu anaambia hivi, ili uendelee kufanikiwa, lala chini. Ni mtu ana gorofa lakini halali kwenye kitanda, analala chini. Ndio masharti aliyopewa. Hayo masharti yanampigana na nini? Hayo masharti au hiyo miungu inapigana na miungu ya upande wa kwao. Unaelewa? Kwamba miungu ya kwenu haitaki ufanikiwe. Mimi nakupa nguvu ambayo ni kama Mungu naye anayepambana na miungu ya kwenu. Hapa Mungu hajahusika, shetani hajahusika. Kazi zinazofanyika ni za kishetani, ni za upande wa giza, lakini hazifanyi shetani, wanafanya watu. Mungu hugawa neema kwa watu, shetani hugawa neema kwa watu pia. Kwa mganga ameshapewa neema ya kugawa wengine, anakupa hirizi hii hapa. Kwa mtumishi mmoja aliwahi kusimulia akasema yeye alikuwa anasikia wivu sana akiona watumishi wenzake wamejaza makanisa, watu wamejazana hapo, watu wanamshangilia, anazungumziwa mitandaoni. Akatafuta siri, akaambiwa siri, kuna mganga mmoja huko sehemu moja inaitwa Benin. Akaenda huko. Anasema akapewa Mungu wake, anamweka kwenye gari na kwenye begi, afu kwenye gari, kwenye buti. Kila akitaka kuja kanisani, anamtafuta njiwa, anamchinja juu ya ile damu pale. Anakuambia huyo Mungu aliyepewa kuna nyama iko pale juu, haikauki. Hiyo nyama haikauki. Yaani nyama ikikaa inatakiwa ioze, iharibike. Anakuambia hiyo haiharibiki, haiozi. Ni mtumishi wa Mungu, baada ya kutoka sasa ndo akaja akashuhudia. Anasema anatafuta njiwa, anachinja njiwa, anachinja njiwa, damu inamwagika kwenye ile nyama. Ile nyama inakuwa kama ndio imechinjwa leo, yaani inakuwa vile inavyokuwa mpya. Unajua nyama ikichinjwa leo inavyokuwa? Si unajua inavyokuwa, haijanyauka nyauka. Kwa hiyo ile nyama akishamwagia damu, ni kama ile nyama inameza ile damu, afu inanawiri, inakuwa kama ndio imetoka kuchinjwa leo leo. Kwa hiyo anapotoka nyumbani kuja kanisani, yani akipita hivi, ni kama kuna liupepo linawaambia fuateni hii gari. Nyie hamjijui, hamjielewi, mnaenda tu mnafika kanisani mnakaa. Anaingia pale, akitaka kutabiri, kuna maneno anatamka. Wewe unajua ananena kwa lugha, yeye anapiga maneno yake, kumbe anaiambia ile roho yake, nipe maneno, nipe maneno, nipe unabii, nipe taarifa za watu. Kwa hiyo yuko pale mnaomba pale, anasema rapa shotetete katuta bayata elo tobayata elo rerere. Wewe unaona ai jamaa anaomba kwa roho. Alafu akimaliza anasema katika ulimwengu wa roho naona, anataja majina yako, ukoo wako, tabia zako, watu wako, shilingi ulionayo, kwenye friji umeweka nini, anakutabiria. Utakataa? Nauliza, utakataa? Anakutabiria yote na ni ukweli. Unasemaje? Wow, huyu jamaa na nini? Huyu jamaa na Mungu. Ili ujue kama hamna Mungu ni mazingaombwe. Hata anachotabiri hakitokei. Yaani akikwambia hivi, Mungu atakuinua, hakuinui. Kama akiombea mgonjwa haponi, kwa sababu wale maroho yule jamaa anapewa uwezo wa kuona, lakini kutatua, anayetatua ni Mungu. Amen. Na kama akitatua ni kwa muda ili uendelee kuwa mtumwa wao. Kwa hiyo anakuponya kichwa, alafu anakugusa mguu, utarudi. Anakuponya mguu, anakugusa sikio, utarudi. Anakuponya sikio, anagusa uti wa mgongo, utarudi.
Utasema hivi, mbona mtumishi aliniombea nikapona tumbo? Tumbo la miaka 5 limepona. Kichwa leo niende kwingine, likoponea tumbo napeleka na kichwa. Unaombewa, unapona tumbo, unapona na kichwa. Baada ya miezi miwili uti wa mgongo. Utaenda kwingine. Utasemaje? Nilikoponea tumbo na kichwa napeleka na mgongo. Hiyo ndio miungu inavyofanya kazi. Mungu akiponya anaponya mara hii. Kwisha. Wanaponywa hiki, wanaguswa kingine. Wanaponywa hiki, wanaguswa kingine. Na mtu anayedili na mwili ni mtu ambaye mbele za Mungu hana thamani yoyote. Yaani mtu ambaye anakuponya mwili tu. Kwa sababu mwili mwisho siku utakufa. Yaani hata uwe mzima kiasi gani, hata tukufungie mashine yanayokusaidia kupumua, itafika siku utafanyaje? Utakufa. Roho inaenda wapi? Kwa hiyo anayekujenga rohoni ni bora kuliko anayekujenga mwili. Anayeponya roho yako ni bora kuliko anayeponya mwili. Heshimu mtumishi ambaye amepelekewa kilema amwombee. Kilema hajapona, lakini kilema amempokea Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Huyu kilema ipo siku atakufa, roho yake inaenda. Kama ningemponya kilema wake na roho yake sijaiponya, sina thawabu yoyote mbele za Mungu. Mungu anataka sisi tuponye miili ya watu ambao wanamwamini yeye. Kama tukiponya miili ya watu ambao hawamwamini Mungu, hiyo sio huduma. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihesabu watumishi wanaoponya, kutangaza magonjwa kupona, kansa, si mambo gani ya mwilini, na kuwaamini sana kwamba hao ni watumishi wa Mungu wa kweli. Kumbe ni shetani anawazuga. Anawazuga nini? Anawaambia ishini maisha yenu, ukiumwa mtumishi yupo. Na ndio maana mnaenda kwa mtumishi, hajue ni mzinzi, ni muongo, hujamwamini Kristo. Maadamu umetimiza vigezo, umenunua maji, umenunua udongo, umenunua nini, pa mkono. Nafuu si hapa. Narudi nyumbani. Jamani nilikuwa siwezi kuinama. Sasa hivi nainama, niko vizuri, nimepona. Tunakuhesabia muda tu. Wiki mbili baadaye, wiki tatu baadaye, unaanza kushangaa tumbo linanguruma. Aliyekufanya mwili uweze kuinama, huwezi kumwacha. Mtumishi, kuna vitu vinatembea mwilini mwangu. Vitu vinatembea mwilini mwako. Safi. Haulizi moyoni uko safi. Umemkiri huyu Bwana Yesu vizuri, umenunuliwa kutoka kwenye kabila za maroho yanayofuatilia, umenunuliwa, haulizi. Toa sadaka, unatoa sadaka, pa vitu havitembei. Ukitoka utanyamaza? Lazima ukashuhudie. Jamani, huwezi amini, nilikuwa na vitu vinatembea mwilini, baada ya kwenda kuombewa naona tumbo langu liko sawa. Vitu kutembea vimeisha. Watumishi, jamani, mimi nawaambieni, ukiwa na shida nenda kwa mtumishi fulani. Watu wanajazana namna hii. Shetani amekaa sehemu anasema, anaangalia, nawasubiri kwa hamu sana motoni, sitaungua peke yangu. Mungu huku, lo, laiti kama mngejua kwamba huu mwili ni mavumbi, msingehusika nao, mngedila roho zenu, kwa sababu roho ndo kila kitu kuliko mwili. Na watu naamini kuja kanisani hivi, kwa mfano ukiambiwa faraja inakuja kwako, mume anakuja kwako, ndo unaona ndo injili, ndo injili. Kumbe ni shetani ameinua watumishi wake, wanatuhubiria injili nyepesi za kutufanya tujisikie faraja, kwa sababu watu hawaolewi, watu hawapati hela. Kwa hiyo nikianza kuambia ipo siku utakufa wewe, tengeneza maisha yako, unaona kama nakunyanyasa. Kwa hiyo inabidi nifanyeje? Inabidi nikufariji. Nakufariji mtu wa Mungu, usiogope. Mungu aliyemuinua Samueli atakuinua na wewe. Mungu aliyemuinua Daudi atakuinua na wewe. Usiogope. Maisha yako yanaweza kuwa magumu leo, lakini kesho yatakuwa mepesi. Usiogope. Kwenye tabu yako hiyo Mungu anakuona. Relax. Wanakusema usiogope. Maneno hayatusumbui. Faraja, faraja, faraja. Tunafarijika namna hii. Maneno hayatusumbui. Huku ndani hamna kitu. Mioyoni mwetu mahusiano na Mungu hatuna. Kwa hiyo watu wa Mungu, Pasaka hii itumie kujihoji. Unajihoji, niko vizuri na Mungu? Ukishajua uko vizuri na Mungu, kama uko vizuri na Mungu, tengeneza, mwambie Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu, niwe safi mbele zako. Ila ukiona uko sawa, endelea kubaki katika usawa huo.